Korea Kusini iko katika hali ya wasiwasi mkubwa baada ya Rais Yoon Suk Yeol kutangaza hali ya hatari ya kijeshi, martial law, katika nchi hiyo. Hatua hii imechukuliwa wakati ambapo kuna mvutano mkali kati ya chama tawala cha People Power Party (PPP) na chama kikuu cha upinzani wa Democratic Party (DP). Rais Yoon Suk Yeol alifanya tangazo la ghafla kupitia hotuba ya televisheni akisisitiza kuwa hali hii inahitajika ili kulinda utawala wa kikatiba, usalama wa nchi na uhuru wa raia dhidi ya vitisho kutoka Korea Kaskazini. Alieleza kuwa wanaendelea kuona vipengele vya anti-state ndani ya jamii ya Korea Kusini na hatua hii ni muhimu ili kuhakikisha kuwa utawala wa sheria unadumishwa. Hali ya hatari ya kijeshi ni hatua kali inayowapa majeshi na vikosi vya kijeshi mamlaka ya juu ya utawala wakati wa dharura na inaruhusu serikali kuzuia shughuli za kisiasa, kuzuia maandamano na kudhibiti haki za kiraia. Katika mazingira ya hali hii, mamlaka ya kijeshi yanakuwa na nguvu za kuendesha shughuli za serikali na kulinda usalama wa taifa. Mvutano kati ya PPP na DP ulianza kuongezeka hasa baada ya mswada wa bajeti ya mwaka 2025. Chama cha Democratic Party kilikuwa kikiupinga mswada huo kwa madai kuwa utafaidi wachache na kudumaza maslahi ya watu wa kawaida. Wakati huo huo, PPP inasisitiza kuwa bajeti hiyo inahitaji kupitishwa ili kuchochea maendeleo ya uchumi na usalama wa taifa. Kama ilivyo kwa nchi nyingi za Kiafrika na Asia, hali ya kisiasa ya Korea Kusini imekuwa ikikumbwa na changamoto kubwa za kifisadi ambapo Rais Yoon mwenyewe anashutumiwa kwa utata wa kifisadi. Hii ni baada ya tuhuma za ufisadi dhidi ya mkewe na viongozi wa chama chake. Madhara ya kutangaza hali ya hatari ya kijeshi yanaweza kuwa makubwa kwa jamii ya Korea Kusini inayojivunia haki za kiraia na uhuru wa kisiasa. Hali hii inaweza kuwa na athari kubwa kwa raia wa kawaida, hasa kwa njia ya kusimamishwa kwa haki ya kiraia, marufuku dhidi ya maandamano na kuzuiliwa kwa vyombo vya habari na taasisi za kiraia. Hali ya kijeshi inaweza kuleta pia mabadiliko katika muundo wa uongozi wa nchi ambapo serikali inapata mamlaka makubwa zaidi juu ya masuala ya usalama na utawala. Hali hii inaweza kusababisha kutoweka kwa demokrasia na kuimarika kwa udikteta kama ilivyoshuhudiwa katika nchi zingine zinazotumia hatua hii ya kijeshi. Tangu kutangazwa kwa hali ya hatari ya kijeshi, mapigano ya kisiasa yamekuwa yakiongezeka. Wabunge wa chama cha upinzani cha DP wamekuwa wakikusanyika ndani ya jengo la bunge wakipinga hatua ya Rais Yoon. Zaidi ya watu 70 kutoka Democratic Party walikusanyika bungeni kwa maandamano na maandalizi ya kupinga sheria hiyo. Pia, maandamano ya watu wa kawaida yamefanyika kwenye miji mikubwa hususan Seoul ambapo waandamanaji walikuwa wakipinga matumizi ya sheria hii ya kijeshi. Hali hii imesababisha kuongezeka kwa uwepo wa viongozi wa kijeshi kwenye mitaa ya miji mikubwa. Serikali ya Rais Yoon Suk Yeol imekuwa ikitetea hatua hii kama njia ya kulinda usalama wa taifa na kuzuia vitisho kutoka Korea Kaskazini. Serikali pia inasisitiza kuwa hali hii ya kijeshi itadumu kwa muda mfupi, ingawa hatua hii inaweza kuchukua miongo kadhaa kama hali ya usalama itaendelea kuwa tete. Nchini Marekani, ambapo serikali ya Marekani imekuwa na ushawishi mkubwa kwa masuala ya usalama wa Korea Kusini, kuna wasiwasi mkubwa kuhusu uamuzi huu. Serikali ya Marekani imekuwa ikifuatilia kwa ukaribu hali hii na ina matumaini kuwa utawala wa Rais Yoon utahakikisha usalama uthabiti katika nchi hiyo bila kudumaza haki za kiraia. Wataalamu wa siasa wamesema kuwa hali ya hatari ya kijeshi inaweza kuwa tishio kwa demokrasia nchini Korea Kusini, ingawa inaweza kusaidia katika kudumisha usalama wa taifa. Hata hivyo, wananchi wengi na wataalamu wanakubaliana kuwa hatua hii inahitaji kujadiliwa kwa kina na kuzingatia mipaka ya utawala wa sheria ili kulinda haki za raia na utawala wa kikatiba. Hatua ya Rais Yoon Suk Yeol kutangaza hali ya hatari ya kijeshi inazidi kuchochea hali ya wasiwasi nchini Korea Kusini. Ingawa serikali inadai kuwa hii ni hatua ya kulinda usalama wa taifa dhidi ya vitisho vya nje na ndani, athari za kisiasa, kijamii na kidemokrasia zitabainika katika siku zijazo. Kwa sasa, nchi inakabiliwa na mgawanyiko mkubwa wa kisiasa na juhudi za kuleta upatanishi kati ya pande hizo mbili zinahitaji muda na majadiliano ya kina ili kuleta uthabiti wa kudumu.